Waheshimiwa wabunge wameeleza masuala mbalimbali ambayo wanataka sisi tuweze kuyafanyia kazi. Masuala mojawapo ni kuangalia jinsi gani ya kuweza kufanya tafiti ambazo zinalenga kutatua changamoto, zinaenda kutatua matatizo au kutengeneza fursa kwenye jamii au kwenye viwanda. Wametupa kongole, lakini wamesema tuweze kuendelea zaidi. Lakini kitu kingine ni kwamba hawa waheshimiwa wabunge wanatamani sana tuangalie jinsi gani ya kuweza kuboresha ule mkakati wa mtangamano kwanza katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile katika Afrika kwa jumla. Lile swala la mtangamano wanaita ile integration, ni kitu ambacho tuseme ni ombwe ambalo lipo. Ni jinsi gani tunafanya biashara za mipakani, ni jinsi gani tunashirikiana kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinaongeza thamani kwenye kwa mfano kwenye mnyororo wa thamani wa mazao mbalimbali au vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi kama taasisi tumelichukua na tutalifanyia kazi.
Tumeona mambo mbalimbali ambayo yanaonyesha suluhisho hizo katika kutoa huduma mfano za chanjo vijijini kwenye maeneo ambayo hakutokuwa na umeme, mpaka kwenda kwenye kutoa suluhisho la namna ya kukausha mazao ikiwemo tumbaku ambayo inakuwa inatumia kuni nyingi sana. Tumeona vitu mbalimbali vya ubunifu, lakini vile vile kujali vile vile afya ya watu. Kuna uji wa kisasa ambao unazalishwa na taasisi hii ambao una virutubisho vinavyohitajika kufanya binadamu aweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo mimi niseme tu tumekuja hapa kujifunza, lakini kuona nini wenzetu wanafanya ili na wao wapate, tupate kwa pamoja tuwe tunashirikiana. Sisi ni wawakilishi wao kama taasisi, lakini ni wawakilishi wa Afrika nzima, Afrika Mashariki nzima. Kwa hiyo tuna wajibu vile vile kuwatembelea wenzetu au taasisi mbalimbali kuweza kuona wanafanya nini, na wanapofanya vizuri tunaambia mnafanya vizuri, na hapa tumeona kweli taasisi inafanya vizuri sana na ina mfumo tofauti na taasisi nyingine za elimu ya juu ambazo zina mifumo mitatu, hao wana mifumo mitano, na zaidi wanataka lazima waende wao waweze kuwa ni sehemu ya jamii na ni sehemu ya suluhisho ya matatizo katika jamii, sio tafiti zinabaki zinakaa katika makavazi ya vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu bila kufanyiwa kazi. Mwenendo wa chuo unaenda kwenye masuala ya Afrika and the Africa We Want ya 2063, inaenda kwenye vision ya Tanzania, inaenda kwenye STECO, inaenda kwenye masuala ya kimkakati ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo chuo kinayazingatia hayo. Sisi tumefurahi kuja kuona hayo na tumeshauriana maeneo ambayo pengine wanaweza wakafanya vizuri zaidi, na tumewaambia kwamba sisi ni wenzao kwa lolote lile, tuko pamoja na tunaweza tukawa tunakaribishana kwa wakati wowote. Lakini vile vile nadhani wenyewe mmeshuhudia kwamba wabunge wamefurahia hili zoezi, wamekuwa na maswali mengi sana, na tumesema kwamba kutokana na kwamba labda muda umekuwa mfupi, basi labda siku za usoni tutaweza kupanga mjadala ambao uko structured, tuweze kupata jambo, mashauriano yenye tija zaidi na kuweza kuwa na manufaa zaidi kwa Afrika Mashariki, lakini na pia kwa chuo chetu cha Nelson Mandela.